Mheshimiwa, kwa nafasi hii ya kikosi ambacho tumeambatana nacho hapa, kwa upande wa wachezaji tunaye nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye yupo jirani yako hapo. Tunaye pia Shadrack Boka, fullback ya kushoto kutoka Kongo, yuko hapa. Lakini tunaye pia goalkeeper Abu timu yetu anaitwa Ed. Kabisa kule tunaye pia bwana mdogo ambaye tumemtoa Zanzibar anaitwa Ninju. Sambamba na Ninju yupo pia mchezaji wetu mpya ambaye tumemsajili kutoka Tabora, Offen Chikola. Tunaye pia kiboko ya Mpanzu Israel Patrick Mwenda, huyo hapo. Tunaye pia Maxi Mpia Nzengeli, huyo hapo mheshimiwa. Simama vizuri utamuona. Baada ya misimu hii miwili, msimu wa tatu Maxi ameanza kuvaa miwani mheshimiwa. Safi kabisa.
Hongera sana.
Hongera sana Max. Lakini pia tunaye goalkeeper Khomeini Abubakar yuko hapa. Hapa pembeni ya Khomeini yupo Duke Oga maarufu General. Duke, sogea kidogo huku mheshimiwa kuone.
Namuona Namuona.
Umemuona kwa mbali? Ndio huyo hapo General huyo. Lakini pia tunaye Prince Mpumelelo Dube. Tunaye pia legend Abubakar Salum Sure Boy. Sambamba na Sure Boy tunaye pia mchezaji wetu mpya anaitwa Mohamed Doumbia.
Okay.
Sawa, mwisho huku tunaye pia mchezaji mpya ambaye tumemsajili kutoka klabu ya Mlandege ya Zanzibar anaitwa Casemiro. Ndio huyo hapa. Nyuma ya Casemiro tunaye bondia na mchezaji kwa ujumla anaitwa Dennis Nkane. Tunaye pia Moshi Finest Farid Musa Maliki yuko hapa. Pembeni ya Faridi yuko bondia mwingine kutoka Morogoro anaitwa Kibwana Shomari. Sura yako imekaa tu kibondia, mheshimiwa amesema hapa. Pembeni ya Kibwana tunaye mshambuliaji wetu mpya ambaye tumemtoa ASEC anaitwa Celestine Ecua. Yes, sambamba na Ecua tunaye pia midfielder tumemsajili kutoka Stade Malien ya Mali anaitwa Lassine Kouma. Pembeni ya Kouma tunaye pia Musa Bala Conte. Stori zako kwa unazisikia mheshimiwa?
Ameleta maneno sana.
Ameleta maneno sana. Sawa. Pembeni ya Bala Conte yuko kiungo wa chini kutoka Kyela anaitwa Azizi Andambwile.
Yeah.
Sambamba na Andambwile pale mwisho yuko goalkeeper Djigui Diarra.
Screen protector.
Screen protector, yes, sahi. Malizia mheshimiwa screen. Na mwisho kabisa pale tunaye Pacome Zouzoua mheshimiwa. Asante. Walter, ungekuja kutambulisha technical bench hapa. Maki siwaoni hapa bwana.
Mheshimiwa Balozi, kwa heshima na taadhima, naomba nichukue nafasi hii kuweza kuwatambulisha baadhi ya technical bench ambao tuko nao kwa sababu wengine walichelewa kufika jana, kwa hiyo walifika alfajiri na tumewapa muda kidogo wa kupumzika. Na tuko na head coach wetu Mr. Romain Folz. Kama Mheshimiwa Rais ambavyo alizungumza, ni kocha wetu mpya msimu huu, kocha kijana, tunategemea makubwa sana kutoka kwake kama ambavyo ulizungumza.
Ni kweli.
Baada ya hapo tuna wakongwe wa timu hii ambao wamekuwa kwenye timu kwa zaidi ya miaka 10. Naomba nimtambulishe mtunza vifaa mkuu Mr. Mahmoud Omar, msaidizi wake Mpogolo bwana Ifakara.
Okay.
Yeah, shiki kabisa. Kitu chenye rangi nyekundu agusi. Yuko na msaidizi wake Mr. Muhammad Ali au Mposo.
Lakini pia tunaye mratibu wetu wa timu ambaye mara zote amekuwa akitangulia kama advanced team kuandaa shughuli zote, Mr. Hafidh Saleh. Lakini pia tuna kiongozi wetu wa ulinzi Eddie Venance Shayo, tuko naye pale. Kwa hiyo kwa uchache hao ndio member wa technical staff ambao tuko nao siku ya leo kwenye ubalozi wetu. Asante.
Nashukuru sana.